예를 들면
Haya mtazamaji, karibu. Hii ni episode ya 4, tunaendelea mbele na hapa Hamin alikuwa anazungumza na bibie huyu ambaye tunamuita Doha.
것을 정도?
Akamuuliza vipi, je, nikikwambia kwamba nimekupenda? Ndivyo tunavyoanza katika episode ya 4.
미래성을 나타낼
Basi mimi ni Michael Lukindo Mr Informer.
과거성.
Burudani ikiwa inaendelea, tunaanzia hapa darasani, mwalimu akiendelea kufundisha na akitoa maelekezo, wakati wanafunzi wakiendelea kuchukua notes polepole.
자, 다음 뭐뭐
만
Wako baadhi ya wanafunzi walikuwa wakisinzia ovyo ovyo pale.
플러스 ing
Wale wasiopenda shule kama kawaida yao, wao huwa wanacheza, wengine wanalala.
쳐도
remember 플러스
Akiwemo sasa mmoja wao ambaye wote tunamjua, huyu ni Boram. Yeye alikuwa busy katika kucheza cheza, hakuwa anakumbuka kabisa kwamba yuko darasani.
자, 완해한
시험
Mpaka sasa Doha akaanza kumuuliza, wewe unafanya nini saa hizi?
I
Wewe unacheza cheza hapo wakati mwalimu yuko busy pale anachukua notes, anaandika notes.
까먹
Sasa kuna huyu jamaa hapa, yeye alikuwa ameshika tu tama.
Picking up some
Sasa wakaanza kuulizana, vipi mwenzetu?
I remember sending
Huyu ni Siwo, anaitwa Siwo.
왜 다 필기되어 있어?
Jamani, hivi si tumeshachukua notes za kutosha, mbona bado anaendelea tu? Mwenzake anamwambia wewe tulia.
쌤이 지금 다시
Ai, haise. Yaani mwalimu anatoa vitu vyote hivyo, na maana sisi ndo tunatakiwa tuvishike vyote hivi.
들었으니까?
Ukimsikiliza mwalimu kwa makini utamuelewa. Jamaa anaona tabu kweli kweli. Mida fulani basi wakiwa zao maktaba au basi library, tunamuona Boram kama kawaida, yeye ni michezo tu. Walikuwa wakijisomea somea, lakini sasa anasinzia, anaona gozgoz. Amependa, huwa anapendelea zaidi mambo ya hamsha hamsha. Akaona hapana, kwa kweli, acha niweke vitu vyangu nichomoke mimi.
만큼은 안 돼. 니네 공부 안 해?
Haya, kwa hiyo kusoma ndo kumeishia hapo. Naenda zangu kucheza game. Binti akachukua vitu vyake, kamshtua Siwo.
지금?
Oya vipi, ndo muda eh? Oya tusepe.
가입시다.
Basi faster hao wakachukua vitabu vyao. Nyinyi mnaenda wapi?
딱 한 번만.
Tunaenda internet cafe kucheza game. Sasa tunaenda kucheza ile game yetu.
돼.
Tuamshe.
무조건 내 무조건.
Hapo hapo unaambiwa wakachukua madaftari wakasepa. Sasa hapa Dohana amebaki peke yake. Akiwa anaendelea kuchukua notes pale, akijisomea peke yake. Kuna muda sasa akaanza kujitafakarisha baadhi ya vitu, maana yake yuko mwenyewe hana company. Kwanza akachukua simu yake, kuna ujumbe kwa umekuja,
공부 잘 돼.
그냥
vipi unajisomea uko peke yako, nije kukupa company? Yule Hamin anamuuliza. Sasa akaendelea kujibu message, akawa anaendelea tu kufanya mambo yake hapo, muda unazidi kusonga.
만큼은
Anasema leo ningependa nisome nikiwa peke yangu, nijisomee tu nikiwa peke yangu. Lakini unaweza kuona anakaupweke hivi, akasikia kama ameitwa. Sasa hii ni imagination yake.
과외 끝나고 가기 전에 들렸지.
Ulisema kwamba utakuja kujisomea hapa. Nimesema nije hapa kidogo tujisomee wote pamoja. Na mimi nataka kuwa makini katika masomo.
어디 하고 있었어?
Vipi, umefika ukurasa wa ngapi?
이거 좀 해.
Binti akamwambia, ni hapa hivi. Ingawa kidogo panachanganya.
어려운 거 하고 있었네.
Nafikiri hata hivyo na mimi nimegundua hii ndio sehemu ngumu zaidi. Sasa kuna tofauti gani mtu akisema anakumbuka kusema na anakumbuka amesema?
리멤버랑 뭐가
네, 동사 플러스
Nafikiri wanaongelea kitendo na hii nafikiri ni sentensi ya wakati uliopita.
과거 이야기를 말했던 것.
Sasa nafikiri hapa anamaanisha kwamba yani ukisema unakumbuka ulichosema, hiyo na kama vitendo, yani kama ni kitendo ulichokikumbuka.
내가 전에 하러 것을 기억한다.
Sasa nafikiri unajua, tuangalie baadhi ya vitu muhimu ambavyo vitatoka kwenye mtihani.
그럼
Akasema ngoja kwanza.
To say는
Kwa hiyo hapo unamaanisha hapa tulikuwa tunafundishwa ni kama wakati uliopita na wa sasa.
예를 들면?
Kwa mfano, hebu nipe mfano.
예를 들면
Jamaa akafikiria.
내가 너한테 좋아
Nikisema nimekumbuka kwamba nitakuambia kwamba nakupenda. Binti kama hakusikia akasikia sasa baadaye. Umesemaje?
오늘 너를
Yaani anasema hivi, nilikuwa na mkakati wa kukuambia kuwa mimi nimekuzimikia.
만나지라고 다짐한
Yaani tangu nilipokutana na wewe nilikuwaga na utaratibu wa kusema hivyo.
to say를 쓰는 거지.
Sasa inakuwa kama anamchanganya. Binti kidogo ikamkoroga sana ubongo.
좋아해.
Akarudia tena nakupenda.
너 나 좋아.
Wewe unasema kama unanipenda mimi?
써?
Kwani wewe hujui?
티를 많이 내.
Mbona nishakuonesha hizo hisia mara nyingi sana.
오늘만큼
Basi binti kimoyomoyo akaanza kusema, natamani siku ya leo iishe kwa amani. Kwanza kumbe mimi nimetokea kukupenda kitambo, alafu kumbe na wewe ungekuja kuniambia kwamba umenipenda.
2년 전부터 좋아했는데
Basi jamaa akawa anasisitiza, sio tu kama ni miezi hii michache ndo nimekupenda, miaka miwili nimekuwa nikikupenda.
나가
Basi Basi binti kimoyomoyo akawa anasikilizia kidogo, mwamba akasogea mpaka mapokezi. Sasa baada ya muda anakuja kushtuka, zilikuwa ni imagination zake tu. Zilikuwa ni imagination zake tu, kwa sababu binti Dohana ana crush kwa Hamin. Hamin kijana handsome kabisa pale darasani kwao.
과외 끝나서
Sasa anapata ule ujumbe wao, I mean ule ujumbe wa Hamin ambao walikuwa wakimwambia kuhusiana naye kuja kumpa company pale maktaba. Basi tunaona sasa ameujibu ujumbe. Mwanzoni ulipokuja ni kama hakuujibu, mzito sana sana. Baadaye tunamwona anaelekea mpaka katika supermarket ambayo iko jirani tu na eneo la shule. Ni supermarket ambayo huwa anauzaga kaka yake, kaka yake na Hamin, mwanafunzi handsome kabisa kule shuleni, ambaye basi mabinti hawa ambao wote wana majina ya Hana wanamtamani kwelikweli.
듣던 대로 말이 없구나.
Aisee, wewe ni mkimya kama nilivyoambiwa.
내 돈 없다고.
Nani amesema? Kaka yangu amesema wewe ni mpole sana ndio maana anakupenda.
그래서
Binti akashangaa.
너 좋아한다고.
Kaka yangu anakupenda?
맨날 네 얘기만.
Mbona amekuwa akikuzungumzia mara kwa mara wewe? Binti sasa akaanza kusikia vitu ambavyo hakuwa anavijua.
우리 중에
Akakumbuka siku moja walikuwa na Siwo ameketi hapo nje ya hiyo supermarket. Walipokuwa wakizungumzia kuhusiana na Hamin mbona harudi? Basi ndipo Siwo alisema kama kaka yake pengine amemtuma mahala.
아니에요?
Sasa akakumbuka kumbe huyu ndio kaka yake na nani, na Hamin.
내가 얘기해도
Basi akasema usije ukamwambia hii we ni siri yetu.
네?
하나 더 가져.
Hicho ulichonunua leo itakuwa ni juu yangu. Huyu jamaa jina lake anaitwa Bogo. Basi binti akaenda akaongeza na chupa moja pale ya yogurt. Alafu akaona pale chini kuwa kuna maziwa. Hapo akilini sasa anaanza kumfikiria Hamin. Hamin huwa anapenda sana maziwa. Kwa hiyo binti akaamua achukue pale paketi moja ya maziwa. Kama ameweka vitu vyake mdogo mdogo, anageuka akirejea. Sasa nakukumbusha, hebu kumbuka kusubscribe tafadhali, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Sinema inaitwa Soulmate na tutaenda nayo mpaka mwisho kama ambavyo mmeniagiza katika comments ambazo mmeandika, nimeziona. Binti yuko njiani lakini mawazo ni mengi. Simu yake ikaita.
어디야?
Anaulizwa vipi, uko wapi? Anasema nimekaribia.
지금 나갈게.
Jamaa anamwambia unisubiri na kuja huko huko. Sasa binti anamwambia uhitaji kuja huko. Jamaa anamwambia lakini mimi nimeshatoka nje. Sasa anafika pale, wanakutania pale nje.
우유는 내 건가?
Haya maziwa ni kwa ajili yangu?
응.
Binti akasema ndio.
자.
Haya chukua.
내가 좋아하는 네가
Kwa sababu nimesikia kuwa unapenda maziwa.
고마워.
Asante sana.
좋아한다는 말을 들어.
Moyoni anajisemea ungelijua tu kwamba nimekuzimikia we kaka.
절대.
Yaani hii kidogo niseme tu kwamba haitapita hivi hivi.
세 개.
Hii ni zawadi yako.
커피 2개.
Kwa hiyo umeleta maziwa na kahawa moja, I mean kahawa mbili, maana yake bado kuna mmoja hujampa.
왔어?
Ndipo sasa akatokea Kimhana.
아.
Na alipotokea akasema sasa Dohana akasema kumbe mko pamoja.
응.
Tulikuwa tunajisomea wote. Toto kike akiwa anajichekelesha. Sasa hapo ndipo basi Doha alipochomoa ile yogurt ambayo yenyewe imekaa kama kahawa.
고마워.
Coffee yogurt.
봐라.
Akampatia basi wote wakawa wamewapatia vya kwao.
오늘
Wakamwalika waende wakasome naye.
내가 도와가 줬다?
내가 똑같은.
Stories zikiwa zinaendelea, yeye amebakia peke yake.
지나.
Basi akajiongeza. Hapo hapo ndipo alipofanya maamuzi na yeye kuamua kujichanganya nao, anawakimbilia waende zao kusoma kwa pamoja. Haya, hivyo ndivyo ambavyo tume